Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy akiwa mtaani bwana. Harmonize mara nyingi amekuwa akifanya hivi, akisaidia watu kwa namna hii. Amekuwa mara nyingi akiwa anatoka gym au akiwa anaenda gym, basi njiani anapokuwa anakutana na watu hasa wale ambao unakuta ni wa hali ya chini, basi wakina mama anawasaidia sana. Mara nyingi amekuwa akipita na kuwakuta, anasimamisha gari yake, anawasalimia, anawaachia pesa. Unaona bwana, anawaachia pesa ndogo ndogo, 20,000, 30,000, basi wanaweza kujikimu pale ambapo walikuwa wanapungukiwa, au sio? Na hapa bwana amekutana na mama huyu, ni anauza mahindi. Huyu mama anauza mahindi 500 500, na akawa kakutana na Harmonize hapa. Harmonize akashuka kwenye gari akaenda kumchangia kidogo, unaona bwana, mahindi. So Harmonize akawa anamwambia basi mahindi unauza shilingi ngapi? 500 500. Naomba unitafutie sasa moja laini safi, nitakupa shilingi 5,000. Mama wa watu kaanza kutafuta lile hindi laini ambalo bosi kaliomba, mpaka Harmonize sasa akamwonea huruma akasema, da mama, ndo unahangaika hivyo kutafuta hindi hilo laini? Akasema bana, mahindi si unajua tena sasa hivi sio mazuri na nini. Akamwambia basi mama, wewe nipe tu lolote lile. Harmonize akacheka kweli kwamba bwana, mama aliposikia hindi zuri nitakupa 5,000. Mama wa watu anataka kutafuta hilo hindi zuri sasa kwa udi na uvumba mpaka lipatikane apate hiyo 5,000. Maisha ni magumu sana huko nje. Kwa hiyo kukutana na fursa na bahati kama hiyo, basi unaifanyia haki kweli kweli. Na Harmonize bwana akawa amesema basi nipe lolote tu, akawa amepewa lolote, akampa shilingi 10,000 na akawa ameandika kwamba let's spread love, akaweka emoji ya love. Tuangalie jamani hiyo video, alafu nitarudi kukusomea wabongo walichokiandika.
I'll show you what. So shilingi ngapi?
700 kwa 800.
700 moja.
Eh, na
Ukinitafutia mlaini nakupa 5,000. Mlaini 5,000 ni.
laini sana.
Mlaini eh? Mlaini mzuri. Nataka milaini miwili. Njengo. Pita kule nichukulie 10,000. Nyingine. Ndio unautafuta mlaini?
Laini sana. Laini sana.
Wewe nitolee tu kawaida, chukua tu chukua.
Mahindi yenyewe sasa hivi yanasumbua.
Haina shida, nipe tu hiyo, chukua hiyo. Nitafutie tu mzuri tu wa kawaida. Siji stress. Hata huo mzuri. I'll show you what. So shilingi ngapi?
700 kwa 800.
700 moja.
Eh, na
Ukinitafutia mlaini nakupa 5,000. Mlaini 5,000 ni.
laini sana.
Mlaini eh? Mlaini mzuri. Nataka milaini miwili. Njengo. Pita kule nichukulie 10,000. Nyingine. Ndio unautafuta mlaini?
Laini sana. Laini sana.
Wewe nitolee tu kawaida, chukua tu chukua.
Mahindi yenyewe sasa hivi yanasumbua.
Haina shida, nipe tu hiyo, chukua hiyo. Nitafutie tu mzuri tu wa kawaida. Siji stress. Hata huo mzuri.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapa, huyu akaja akasema kwamba angalia mpaka mwisho, yani huyu kaka uwaga na moyo wa utoaji, basi ndo maana anabarikiwa mno. Ndo maana anabarikiwa mno. Kwa sababu kwamba kwani hicho kinywaji angekiweka ndani angepungukiwa nini? Mbona mshamba hivyo? Yeye akaja akasema wewe ndo mshamba kupangia watu maisha na kupangia watu cha kufanya, wacha makasiriko bro. Yeye akaja akasema jamani, Konde Boy kapaka rangi kucha za miguuni.
Akaja akasema kwamba anashangaa hata mimi aisee, kwa sababu kwamba baraka za Mungu huja na mambo mengi sana. Wapo wanaosaidia watu kimya kimya na hawataki kujulikana wala kuchukua video. Na vile vile msaada ni moyo, usiweke dhamira kwamba namsaidia mtu ili Mungu anilipe. Wapo maskini hawana kitu pia. Ukimuomba msaada anakusaidia. Naona bwana. So huyu hapa anasema unaposaidia mtu usisaidie kwa dhamira kwamba na mimi Mungu atanisaidia. Kwa sababu wapo maskini ambao pia hawana kitu, lakini ukimuomba atakusaidia pia. Akaja akasema fact is, kwa sababu kwamba kutoa ni moyo, jeshi hana baya, Mungu azidi kumzidishia zaidi. Akaja akasema Mungu wa watu, mama wa watu mpaka anatetemeka maskini. Akaja akasema ila Konde always funny. Amemwangalia kwamba ila Konde anasema kwamba always funny watching him anaposaidia watu. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba kwa hiyo hapo ndio unatafuta mlaini, akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema kweli kabisa, mtoaji haoneshi, unamsaidia mtu kimya kimya. Anasema 10,000 ndio unamrekodi mtu. Kwa sababu kwamba we dini inasema tutoe kwamba tutoe zairi au kwa kuficha, ni wewe tu. Kwamba wewe dini nasema tutoe zairi au kwa kuficha, ni wewe tu, na wala hazaririshi mtu. Naona bwana. So yeah, huyu hapa anasema dini imeruhusu vyote vyote, kutoa kwa wazi au kutoa kwa kuficha, ni wewe mwenyewe. Yakaja akasema kwamba unamtaka nini? Kwamba unamtaka nini? Unamtaka nini baby, sijui maana gani? Yakaja akasema na kila muda unanikwepa, nataka nionje au unachosema kuhusu yeye ni kweli? Huyu akaja akasema pia kwamba Konde namkubali sana, hana majivuno, lakini pia ni heart giver, kwamba ni mtu mwenye moyo wa kutoa, hana majivuno, lakini pia ni mtu mwenye moyo, ni mtu mwenye moyo wa kutoa. Unaona bwana, pale ambapo wanakutana na mtu mwenye shida basi anakuwa anasaidia. Mara nyingi si tu Harmonize, bali hata wasanii wenzake pia tunaona jinsi ambavyo wanakuwa wanasaidia watu. Yeah. Huyu hapa mwingine pia akaja akasemaje huyo? Akaja akasema kwamba ila Harmonize bwana ana roho ya kinyamwezi sana, mnyama sana. Yakaja akasema kanafiki wewe, siku ile si uliiponda hii clip. Yakaja akasema anaonesha sawa, ila ukiangalia utagundua ana push kitu pande zote mbili. Mama anaongeza mtaji pia. Kwamba bwana huyu hapa anasema Harmonize ni ametoa, lakini amepush kitu kwa pande zote mbili. Ametoa kama msaada, lakini pia mama ataongeza mtaji kwenye biashara yake. Yakaja akasema kwamba sasa kama alikuwa na uwezo wa kuhonga renji ashindwe kutoa laki muhindi mmoja au miwili. Huyu hapa anasema eti Harmonize kutoa hiyo 10,000, maana yake ni kama vile hajafanya poa. Maana yake kama alikuwa na uwezo wa kutoa kuhonga renji, kwa nini asingechukua laki akampa huyu mama ikamsaidia katika majukumu yake? Sema kutoa ni moyo, kila ambacho utaguswa kutoa ndicho unachokitoa. Usitoe kwa sababu unataka kuonesha kitu kuwa ametoa mahela mengi, lakini kwa sifa tu.